Naam, waligani faji yetu wa Fety Media. Time hii hapa nzuri kabisa, tunakuja kukutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupeana habari kem kem kutoka huku na kule. Mahali ni hapa hapa Fety Media. Cha msingi tu nikukumbushe zile steps muhimu za kuzifanya wewe mdau ambaye unahitaji kuwa close na sisi kwa kila hatua, kwa kila muda, kwa kila hali. Cha msingi tu ni kusubscribe. Ukisubscribe, turn on notification pale, basi utakuwa umemalizana na upande huo. Cha msingi utakuwa unakaa na kusubiri tu kipi ni kipi kimehappen, unakwenda una click, then tunakuwa tuko pamoja tukiwa tunaendelea kuhabarishana habari moto moto kutoka huku na kule kote ulimwenguni. Tuwe pamoja, mengi mazuri makubwa yanakuja. Humu ndani leo niko na mwenzangu Bwana JR Austin, na kubwa kuliko ambalo limetufanya mimi na yeye kuwa pamoja kwa siku ya leo ni kazi tu, always, nothing else. Hatuwezi tukakutana hapa tukaruka live kwa ajili ya kupiga story tu me and him. No, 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 no. Tuko hapa kwa lengo la kukuhabarisheni ninyi wadau wa Fety Media. Yako mengi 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 sana. Tunakuwa na habari za michezo humu, siasa, kunakuwa na entertainment news, mambo fulani, mambo mengi ya kufundishana, licha tu ya kuhabarishana, tunapeana tips hapa na pale kama vijana, kama binadamu. Umeona, lakini vile bila kusahau swala zima la mikasa. Always mikasa ipo tu, haiepukiki. Haijakuta leo itakukuta kesho. Haijalishi kwenye mahusiano au kwenye masuala ya kutafuta riziki, tunakutana nayo sana. Ukuta mtu na mke wake mara wapigana, wafanya hivi, atelekezwa, akata mkono. Yaani vitu vingine viko very hard hata kuvizungumzia, lakini ndio hivyo, we have to talk, speak out, kuelimisha pia jamii yepi ya kuyafanya, yepi ya kutokuyafanya, ili mradi tuwe na jamii ambayo iko salama kabisa. Kuna masuala pia ya kishirikina kwenye mamikasa, mtu kamfanyia hivi mwenzie, mpenzi wake, ili mradi ampende, mwisho wa siku huwa anasababishana kufika pahala pabaya. Masuala tu ya, ni mambo mengi mno kwenye masuala ya mikasa. Cha msingi unaweza usinielewe kwa sasa hivi, lakini utanielewa endapo utakwenda kuview video ambazo tulikuwa tumezipost zinazohusu masuala ya mikasa, and zingine zinakuja, ziko njiani. View, utaenda kunielewa kipi ambacho na jaribu kukufanya uelewe. Okay. Ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo fresh, mambo kama kawa.
Kwema kabisa.
Kwema kwema, Mungu anasaidia, yeah.
Kwanza kabisa, toka umjue Davido mpaka hapa alipofika, unamzungumzieje katika upande wa muziki wake, katika upande wa kusustain game ya huko Nigeria?
Sio Nigeria tu, ni naweza kusema Kiafrika kwa sababu namjua nipo huku.
Ulimwenguni.
Yeah. Kwa hiyo ni msanii ambaye yupo kama Diamond, yani naweza nikasema ni zaidi ya Diamond kwa alipofikia. Yaani ni msanii ambaye toka atoke hajaifanya kitu kibaya, yani anazidi kupanda juu tu, anazidi kupanda juu. Yeah. Na Mungu.
Nadhani Diamond Platnumz ana mchango gani kwa Watanzania kumfahamu zaidi kwa upande wa muziki wa Davido Tanzania?
Mchango ni mkubwa kwa sababu watu wengi wamemfahamu kupitia Diamond kwa huku ila sio kwa Afrika.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo ni mchango mkubwa sana ambao umefanyika. Yeah.
Okay. Tumepata kumuona ndugu yetu huyu Davido akiwa amekuja na brand yake ya nguo, na kampuni kubwa ndio imehusika katika utengenezaji wa hizo nguo zake, shoes and something stuff huko, vitu vingi tu ambavyo amenaniliu, amevintroduce soon vitakuwa viko sokoni. Una lipi la kuzungumzia msanii mkubwa kama huyu ambaye ana uwezo kabisa wa kumiliki lebo yake, kupata mpunga kupitia wasanii wake, lakini ameamua kuinvest zaidi kwenye biashara? Unadhani kuna ugumu gani pengine ameuona katika kumanage wasanii na kwenye upande wa business ambao pengine kwa upande wake ameona iko na impact sana kuliko vitu vingine?
Sijaona kama kuna ugumu wote katika mziki kwa sababu mziki kama ashaenda dunia nzima. Yaani kwenda dunia nzima inamaanisha mziki mmoja unaojua.
I mean manage msanii, yani yeye akawa na lebo yake, kama wasanii wengi ambao tumekuwa tukiona Bongo wakipata jina tu kidogo maarufu, si ndo roho nzuri au ndo target zao like a business, wanakuwa wanachukua watu, the end of the time hawafiki popote, wako pale pale. Lakini kwake yeye ameona ngoja ni
Hiyo inatokea, kila mtu na kitu ambacho anachokifikiria na anahisi kabisa kitanipa faida kubwa. Kwa hiyo ameona kabisa hapa biashara itanipa faida kubwa. Au pengine labda na target nikimaliza hiki ndo nakuja nipate msanii. Kwa hiyo vyote hivyo vinawezekana.
Ndio.
Yeah.
Kwa upande wa Nigerian artist tumeona wengi sana, yani ukifuatilia wengi wengi katika 100 basi 95 wengi wako base kwenye masuala ya business zingine zingine, lakini kwenye upande wa kumsimamia wasanii ni ngumu sana. Yani inakuwa tu like wewe you need to Kwenda viral, nitafanya ngoma na wewe, nitakuacha uende. Basi, yani like kumsaidia mtu, lakini sio kuwa kumweka chini, kumsimamia kama msanii wake. Unadhani kwa nini wasanii wengi wa Nigeria wamekuwa ni watu wa hivyo? Aidha ndio kutokana wako na moyo mzuri kwamba wanataka kila mtu apate, wasimwekee like nini, wasimwekee nini ukuta kwamba wakuto kufanya kitu mpaka unishirikishe mimi, au pengine tu wameona usnitch mwingi sana, masuala ya kusimamiana lebo, lawama nyingi, ndio maana hawajaamua kuinvest nguvu kubwa huko.
Ukizungumzia yani kwanza wenyewe wasanii wengine hawaja invest huko kwa sababu Nigeria ni watu ambao wana force sana kwenda worldwide. Yani sasa hivi tu ndio wameanza kwenda, lakini bado kihivyo unajua hajafikia level kama za kina Chris Brown, Lil Wayne. Kwa hiyo wenyewe wana
Ukiwazungumzia hao tayari, yani ukizungumzia worldwide huwezi ukawazuia. Yani sisi tukizungumzia worldwide huwezi ukaacha kuwazungumzia wao kina Chris Brown, still wako katika ile tunayoitaka sisi kufika kule. Kwa hiyo lazima utawazungumzia. Huwezi ukasema kwamba eti Chris Brown anawish kufika worldwide kufika Tanzania. Yani already tayari yeye ameshajikuta yuko huko tayari, yuko na hiyo opportunity. So mimi ningependa kuzungumzia zaidi kwa wa Nigeria.
yeah, ndio ambacho sasa nazungumzia sasa ndo yani wale wanatamani sana kufika, yani wanataka wafike worldwide, ndio maana unakuta kumiliki msanii yani wamefika worldwide, lakini
Wanatamani wote wafike, lakini sio ile self like always Diamond Platnumz atuwakilishe. Ndio nachotaka kumaanisha.
ya hata licha tu hata mmoja mmoja wamefika, lakini sio ile kiukubwa kama yani Chris Brown nani, yani wale dunia nzima wamefika kwa asilimia labda kama 90 na ngapi huko.
Yeah, of course pia wanatuwakilisha katika mziki wa Afrika, wakosi katika pale hata vinyang'anyiro vya hapa na pale, maglami na wapi na wapi.
Hajafika 100. Ya, kwa ndo hicho ambacho watu wengi sana wamefocus wasanii wa Nigeria, ndio ambacho mimi nakiona kina Davido, kina Wizkid. Ya, kwa hawana papara kama fedha wanazo, fedha za kutosha nini. Ndio maana wengine wamewekeza katika mabiashara huko, baadaye ndio unakuta sasa hela kwenye biashara itabidi iende kumsimamia msanii, mimi hela yangu itabidi nijisupport mwenyewe ili nifike mbali zaidi. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo wamefocus navyo.
Uiskam kibongobongo, ukizungumzia mtaka yote kwa pupa wanakuambia kuna msemo wao, lakini vile vile wanakuambia mshika mawili moja umponyoka. Unadhani pengine kutakuwa na uwezekano wowote wa ndugu yetu huyu kuporomoka sehemu fulani, aidha kwenye biashara au kwenye game ambayo amevumilia kwa muda mrefu na ndio imemtambulisha watu wengi kumfahamu kwamba ni mwanamuziki from Nigeria?
Ndio maana msanii anakuwa na management, manager manini si nini. Kwa hiyo wale wanakuwa wanasaidia. Huko anaweza kumwacha manager, labda anaweza kumwacha mtu tu au ndugu kwenye duka huko amsupport nini. Huku manager atakuwa anasimamia muziki wake. Kwa hiyo sidhani kama kuna ugumu wowote ule. Kikubwa ni fedha, na fedha kama fedha wanazo wasanii wa Nigeria asilimia nyingi. Sio kama wabongo wana fake.
Sana.
Alafu mfukoni no cent.
Okay, gongelea hapo hapo. Tunukuu kama kuna kauli fulani ambayo Diamond Platnumz ashai kuzungumzia kwamba ni mtu ambaye soon atakuja kuachia brand yake mpya. Unadhani pengine inaweza ikawa ni brand ya mavazi au ni masuala fulani ambayo yanaweza kuhusiana na fashion?
Sijajua kwa sababu unaweza ukahisi kitu fulani afu unakuta karanga kama ashaweka karanga au unakuta juisi.
Perfume.
Kwa hiyo ni vitu vya kusubiri tu.
As you remember alikuwa na perfume yake.
Yeah, ushaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani unaweza ukategemea hiki afu kikaja hiki au ikaja mashati au soksi, viatu, kwa au karanga, majuisi nini.
Still ni clothes.
Si unaonaga hadi karanga kwa nauza karanga za mayai.